Tuko na dada Pendo, moja kati ya watu ambao wanasali katika kanisa hili la Prophet Vincent, matendo makuu kwa mataifa yote, na moja kati ya vitu ambavyo tunazungumza ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2026, ni siku ya wanawake ulimwenguni. Lakini wanawake wa kanisa hili pia mna jambo lenu.
Tuna jambo letu hapa.
Kitu gani ambacho tunataka kufahamu kuelekea siku hiyo, kitu gani ambacho mmejiandaa kwa ujumla?
Siku hiyo kwanza nimejiandaa kwa ajili ya kama mwanamke nikikanyaga mahali hapa kwanza nimekombolewa mimi na uzao wangu kama mwanamke. Unajua mwanamke ndo anayebeba familia. Japokuwa wanasema baba ni kichwa cha familia, lakini asilimia kubwa mama ndo anayeendesha familia. So baba anakwambia angalia watoto, fanya hivi. Kwa hiyo tukija hapa naamini nakuja kupokea kila kitu.
Pendo, kuna watu ambao wanasali kanisani hapa wanaona baadhi ya progress ama vitu ambavyo mnajiandaa navyo. Kwa mtu ambaye hajawahi kufika lakini analiona tangazo hili, kitu gani unamwahidi kwamba akija hatajutia?
Yeah. Ai, ai, ai. Yaani nimwambia atakaye kuja hapa hiyo siku akumbuke kwamba ameshapokea kila kitu. Yaani kitendo cha kuja hapa kwanza, kama alikuwa hana amani atapokea amani kwenye ndoa yake kama mama, kama uchumi ulikuwa unasumbua kama mwanamke tunapambana kwenye biashara, yaani sehemu yote ile mama anajipambania kwa ajili ya watoto wake atakuja kupokea hiyo siku.
Wewe uko hapa katika kanisa hili kwa muda gani?
Mimi na miaka kama miwili.
Miaka kama miwili, sio midogo. Kitu gani ambacho hautakuja kusahau? Sehemu nyingine ilikuwa changamoto, lakini baada ya kufika hapa kwa Prophet Vincent changamoto imekwisha kabisa. Kitu gani ambacho unakikumbuka unachokijua kabisa?
Ndiyo. Kitu ambacho nakijua na nilipokuja mwaka juzi mwezi wa 8 sitaweza kusahau kwa sababu mamangu alikuwa anaumwa sana, kichwa kinamsumbua. Na ni miaka mingi toka 2010 anateseka. Tumeshazunguka kila mahali. Kwa waganga ameshachanja hospitali kila mahali, yani mpaka uso umebadilika. Lakini ile siku nilimwambia mama, amini kuna madhabahu itakuja kukomboa. Hiyo siku mama akamtumia nauli kutoka Musoma kuja hapa akapokea uponyaji, mpaka hivi ninavyoongea mamangu ni mzima na amesharudi kwake Musoma.
Sawa, neno lolote la mwisho kuelekea siku ya wanawake. Hivi wanaume pia inabidi waje?
Na wanaume wanakuja, wanaruhusiwa kuja wanaume, wasiogope.
Neno moja lolote la mwisho Pendo kuelekea siku hiyo.
Neno la mwisho kwamba wao sio, yaani mwanamke yote ajiandae, yaani ajiandae kuanzia akili zake, mwili wake, kila kitu akiandae kwamba hiyo siku naenda kupokea kama mama, naenda kupokea katika matendo makuu, kanisa la matendo makuu.
Sawa, basi familia kwa ujumla kuelekea siku ya wanawake ulimwenguni, kanisa letu limeandaa special kabisa. Mimi naendelea usikose bwana, na mimi na familia yangu, mama, dada na wengine wengine tutakuwepo hapa siku hiyo.
Ni kweli. Amina.
Nitaungana na bwana Junior na yeye na familia yake.
Amina. Amina.